Warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hebu mpatie.
Unafanya nini hapa?
Nahubiria watu wa Waislamu. Ongea na yule.
Okay, give him the mic.
Ajabu.
Hebu mpatie mic kidogo. Brother, habari gani?
Yes. Mzuri sana.
Uko sawa kabisa eh?
Ya, niko sambamba.
Safi.
Labda wewe.
Mimi niko sawa kama kigingi cha stima.
Safi.
Ndugu yangu unaitwaje?
Ongea si.
Unaitwa nani?
Naitwa, jina langu ni Hervi, lakini rafiki zangu wananiitwa Ehe Owino.
Hehe Owino.
Yeah.
Okay, sawa kabisa.
Nilikaa Kisumu alafu.
Oh, umekaa Kisumu ukajua kile cha nyumbani kile.
Nyumbani kidogo.
Okay, sawa sawa. Brother, we are talking about God, the true religion of God. Are you getting me?
I'm getting you.
Sasa ndio maana tumeweka Qur'ani hapo ya Waislamu na Biblia ya Wakristo tumeweka kwenye meza.
Yeah, me I'm Christian.
You are a Christian?
But me, I like every religion. I like every man and every woman.
Okay.
I think we share the same Mungu.
Kushare haina shida.
And sharing is good.
Sharing is good.
Yes.
But let Oh, umekubali pia wewe.
Nimekubali sana.
Sawa sawa kabisa. Brother, sasa mimi kitu ninataka kukufundisha nacho, sawa eh?
Sawa.
You can listen for me what I'm talking.
Yeah, naelewa kidogo alafu tafadhali ongea.
First of all, oh sawa. First of all, eh? Are you getting me?
Oktola.
First of all, we want to invite you to Islam.
Yeah.
Are you ready?
Yeah. Thank you.
Do you want to become a Muslim?
I didn't wash myself yet, so probably I'm not ready.
No problem.
But
No problem, brother.
no,
Haina shida. Kwa sababu gani unajua? Do you know Jesus?
if I'm religious,
Do you know Jesus? Yesu unamjua Yesu?
I know Jesus.
Yesu alifundisha mambo ya Mungu katika hii dunia, si ndio?
Ndio.
Sasa kama aliishi kwa hii dunia na akafundisha mambo ya Mungu, amepreach dini gani? Islam or Christianity?
Yesu, Christianity. Yeah. Christianity. He's our prophet.
Is our prophet Jesus.
Probably not your prophet, because your prophet is Muhammad.
Jesus, Jesus, listen, Jesus, Muhammad, these are two brothers.
Muhammad.
Are you getting me? Because all of them are Muslims.
Okay.
Yes, Jesus was a Muslim.
Okay. I think he was a Jew.
Yeah? Which church do you?
He was a Jew, eh?
Yeah?
He was a Jew, Jesus.
He was Jews, yes.
Yeah.
Yeah, alikuwa Myahudi, but alikuwa ana preach katika dini gani? For example, us, we are going to mosque. Are you getting me?
Yeah.
And you are going to church. Jesus came to this world and preached the religion of God. Are you getting me?
Yeah.
Which religion did he preach? Islam or Christianity?
Because I think he was talking about God, and yeah, he was talking Christianity actually.
Through Christianity.
Yeah.
Okay.
Hujakubali.
Yeah?
Hujakubali.
Mimi kukubali kwanza we can take for the verses in the Bible and the Quran.
We can take both.
We can take both.
Because we share most of
Okay, listen the Quran. Give him the mic. Open the noble Quran, chapter 42, verse 13.
The Noble Quran, chapter 42, verse 13.
Yeah. Yes.
It says, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.
Yes, I Ndio.
It says, He, Allah,
Yeah. He Allah, yes.
has ordained for you the same religion, Islamic monotheism, which He ordained for Noah,
Yes, I am. Continue. Islamic monotheism who condemned to Noah, yes?
Noah, and that which we have revealed to you, O Muhammad, and that which we ordained for Ibrahim, Abraham,
Yes, I am. Yes, I am. Give him the mic. Give him the mic.
Yeah, and that which we, okay, He, Allah, has ordained for you the same religion, Islamic monotheism, which He ordained for Noah, and that which we have revealed to you, O Muhammad.
Yeah. Continue.
And that which we ordained for Ibrahim, Abraham, Musa, Moses, and Isa, Jesus, saying you should establish religion, to do what it orders you to do practically, and make no divisions in it.
Yes, I Yes.
Nimekubali sana.
Umekubali? Kwa hiyo Jesus and Moses and Mohammad and Nuh and Ibrahim or Abraham, all of them preach Islam. Are you getting me?
Yes.
That's right.
Yes.
So Jesus is a Muslim.
It's a tricky question, because then Jesus is a Muslim and Mohammad is Christian.
If Jesus is a Muslim, listen, listen, Pastor brother, listen for me.
Yes.
If Jesus is a Muslim and Mohammad is a Muslim, these are two brothers.
Yes.
If those are two brothers and Jesus said this, give him the mic, 46.
14:6.
Yeah.
John.
Continue.
And Jesus answered, I am the way, the truth, and the life.
Jesus answered there, Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am.
No one comes to the Father except through me.
Yes, I am. Give him the mic.
He's got it, man.
Brother, Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mtu hawezi fika kwa Mungu mpaka apitie kwa nani?
Yes.
If you love Jesus, you must follow the way of Jesus, then you go to an entire paradise. Are you getting me?
Yes.
And the way of Jesus is Islam. That's right?
No.
No. Eh?
But it doesn't matter. I think Mohammad and Jesus, although also if they are Muslim and Christian, they are brothers.
So, let me ask you a question, a single question. Between mosque and church, which house between mosque and church did he go just to pray or to preach?
Yeah, he didn't go to a church, so maybe he went to a mosque, but I think.
Give him the chapter 4 verse 16.
The book of Luke, chapter 4, verse 16.
Yeah. Yes.
It says, according to the readers and writers of the Bible, then Jesus went to Nazareth, where he had been brought up.
Yes, I Yes. Yes.
And on the Sabbath day, he went on as usual to the synagogue.
Yes. Yes, I
And he stood up to read the scriptures.
Give him the mic.
Synagogue it is.
Give him the mic. Read it at the back.
Synagogue, msikiti wa Wayahudi.
Okay. So Jesus went to mosque according to the Bible.
What's Wayahudi?
Wayahudi is the tribe of Jesus.
Yeah, so
called the Wayahudi. Those who write the Bible tell us in Kiswahili that synagogue is a mosque. It's true or false?
Say it's false.
It's false. Aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Paul, I just want to talk to you just one minute. Let me start with Brother Paul. It's you, Paul.
Mimi Paul, eh?
Are you a Christian?
Me, I'm also Christian.
And your brother also, you're all Christian from Austria. Vienna, Austria.
We are Lutheran.
Lutheran Church from Germany.
Natoka kwa Austria.
You are Australian?
Austria.
But you follow faith from Germany. Lutheran Church.
Austria, Austria, not Australia.
Austria.
Yeah.
Vienna, Austria.
This is it.
Okay. Now, brother, let me tell you, I want us to read one verse from the Quran, because God created all of us from different tribes, different colors, just to worship Him. Msomaji, Quran sura 51 56, English version.
51, 56.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
It says, and I, Allah, created not the jinn and mankind, except that they should worship me alone.
Give them the mic. You see, Brother Paul and my brothers, God created me and you and everybody here to worship Him. And He gave us the way to worship Him. That's why He sent messengers, prophets, to guide us or to teach us how to worship our Creator, our God. And He says in Quran, in Surah An-Nur, Verse 36.
It says 36, yeah?
Yeah.
In houses, mosques, which Allah has ordered to be raised.
You see, my brothers, that's how God arranged for us, and that way He sent messengers and prophets to come and guide us how to worship Him. Then He says we must worship Him in mosques. You see, that's why when Jesus came, He went to a mosque because he was sent by God. Mohammad went to a mosque because he was there sent by God. Moses, the same case. All prophets worshipped in the same way. That's why God says in Quran, chapter 42, verse 13. Quran. Soma ya Kiswahili ni watu wa mtaani bana.
Inasema amekupeeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuh na tuliyokufunulia wewe Muhammad.
Ehe. Ndio. You see, God says that He gave all the prophets. God is one, one faith, one religion, which is Islam. You see, my brothers, give me the mic. So, my brothers, in short, I want to welcome you to Islam. Because God created you as Muslims. You are Muslims. But you went to other religions. Even me, I was born in a Christian family. My mother died a Christian, my father up to now is a Christian. But after I realized that Islam is the right religion, I embraced Islam. I'm also welcoming you to Islam. That's the right religion. All the prophets, including Jesus himself, was a Muslim. You go to the mosque, even in Kisumu, there are mosques there.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Ndio sasa unasemaje kuwa Muislamu? Only two, ona, unatamka maneno mangapi, brother? Only two words. Then you become a Muslim. I will give you a card like this one. Right now, right here.
Right now,
Yeah, let me say Brother Paul there.
Asante sana.
Asante sana, Brother Paul.
I just want to say we are brothers.
Yeah.
Is this okay? We care for each other and we have love.
Sure.
And every day, I think because we also have a mind. God gave us a mind and He gave us a soul and a heart. And every day we can use these three things, you know. And we can meet other people and show them that we are together. We all have these things from God. And for me, it doesn't matter which ritual there is to praise Him. I can do good, and so I praise Him if I do good.
But brother, let me cut you short. The Bible says faith without deeds is dead, isn't it?
The Bible says what?
Faith without actions or faith without deeds is dead. So your faith has to be accompanied by deeds or by actions.
By action. By action, every day.
Yeah, just like,
Every day. And not in the house, you know, but on the streets with people. This action can be done. And this is how I pray, you know. But this is my religion. It's not Christianity or something like this. It's just because I was born in Austria.
yeah.
If I would be born in an Islamic country, I would be a Muslim now. But for me, it doesn't matter. You know,
I'm getting you. So, brother, in short, that's why I gave you a verse in the Quran that says, God created us to worship Him. And He ordained a house for His worship, that's the mosque. That's why you see all the prophets went to a mosque. Moses went to a mosque. Jesus was prostrated to the ground. That the Bible and the Quran says that Jesus fell on his face to the ground and prayed. God is one, so you have one universal way to worship God, my brother Paul, isn't it?
I want to worship God.
Yeah, if you want to worship God, you have to prostrate. You fell with your face to the ground like Jesus did in a mosque. That's the only way God.
I just told you how I do it.
Do you do the way Jesus did?
I worship God in the street. In my life, you know, I worship Him.
You worship Him the way Jesus worshipped God by prostrating to the ground.
No, I don't think I'm perfect, so I don't want to compare myself with Jesus.
So to be perfect, you have to follow Jesus, you have to follow Muhammad, you have to follow all the prophets that God sent to this world to guide us. For our guidance, God sent the messengers and prophets to come and guide us to the straight path. That is Islam, my brother Paul, isn't it?
You might call it Islam.
Yeah, you have to become, you must be a Muslim to inherit eternal life. No shortcut.
Must I?
If you die, if you are not a Muslim, you go to a bad place, to hellfire. But if you are a Muslim, You go to paradise. It is our creator, it's God who says that, not me. So we will come you very much to Islam. Both of you, the Muslim of Mkotia, you and my brother, there's a place for you, the two of you. Right now, we go to the mosque. Isn't it, my brother? Thank you very much. I invite you to Islam, the religion of all the prophets. Or you have anything to say? Uko na kitu ya kusema? Jamaa ya mtaani Kisumu.
I want to be thankful again for the invitation because I think it's very kind of you to invite us and to share with us our beliefs.
Yeah. Yeah, we'll see each other later. Then we'll talk, isn't it?
Yeah, we'll talk later. For me, it's such a big decision right now.
Thank you very much.
Because of the crowd, but we can do it pole pole.
Thank you very much. All mos mos. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paul, kujeni hapa tuzungumze, tuingie msikitini. Leo utaswali na hiyo kinyasa yako.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Haya, tafsiri yake ni hii: sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala mwana wa Mungu. Maneno hayo umekuwa Muislamu. Umesikia? Sasa ukiwa Muislamu kuna kitu unapotea pili ni kutamka, ni kuchagua jina. Katika majina ya Kiislamu unaweza penda gani? Unayo yako ama labda tukupatie? Anaweza penda kuitwa Abdalla. Abdalla, eh? Hiyo ni jina nzuri kabisa. Umesikia? Kwa hivyo jina lako ni Abdalla kuanzia leo. Ulikuwa unaitwa zamani nani? Ha? Rickson. Nixon. Nixon nani? Sasa utaitwa Abdalla Omari. Sawa? Asante.
Uko tayari?
Kabisa.
Waislamu takbir. Sema bismi Lahi Rahman Rahim Ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Adu An La Ilaha Illa Illallah wa Ashhadu Anna Muhammad Rasulullah wa Isla wa Isha Rasulullahi.
Isa Rasulullahi. Sasa ndugu yangu, ungependa jina gani katika Uislamu?
Salim.
Salim, takbir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hebu mpatie huyo Mkristo maiki. Kaka, habari gani?
Salama.
Unaitwaje?
Naitwa Musa.
Moses, sio Musa. Musa Muislamu.
Musa si Kiswahili.
Musa ni Muislamu. Moses ni Mkristo. Wewe ni Muislamu?
Nilikuwa nafikiria Moses ni Kizungu, Musa ni Kiswahili.
Ukisikia wewe ushawahi kusikia Muislamu anaitwa Moses? Eh?
Sijaisikia.
Ndio hivyo. Moses ni Mkristo. Kwa hiyo wewe Moses ndio maana yake. Sawa eh? Haya, leta swali.
Swali langu lilikuwa ni kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inna dina inda Allahi al-Islam.
Lakini nilikuwa nataka asome Quran 98:5 maelezo yake.
Soma. Soma.
Maelezo yake ndio hii.
Soma.
Maana yake mtume huyu hakuajilia na jambo jipya kama watamkadhibisha.
Ehe. Kwanza sikiza wewe, mtume huyu Nabii Muhammad, kwa sababu mpe maiki, aliyopewa Qur'ani nani?
Unasema ni Muhammad.
Haya, kwa hiyo Mtume Muhammad, haya mpatie sasa. Ehe.
Bali analoamrisha yeye
Rudia.
maanake mtume huyu hakuajilia na jambo jipya kama watamkadhibisha,
Mtume Muhammad hajakuja na jambo jipya, bali yeye ambaye amekuja na yale ambayo wamekuja nao manabii, bali kuna watu wamekwenda kumkanusha, yani kumkadhibisha, kumpinga. Endelea.
bali analoamrisha yeye ni kumwabudu Mwenyezi Mungu
Yeye Nabii Muhammad anaamrisha ni kuabudu Mwenyezi Mungu, anaamrisha watu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Endelea.
kwa kumtakasia ibada
Tena kumtakasia ibada. Katika ibada ni kwamba ukienda kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio unafanya ibada ya Mungu. Endelea.
na kusimamisha sala
Na kusimamisha sala kama manabii wengine, ehe.
na kutoa zaka.
Na kutoa zaka kama manabii wengine. Endelea.
Haya ndiyo walioamrishwa wafuasi wa dini zote zilizo sawa.
Aya, mpatie swali
Swali ni kuna dini zingine ambazo ziko sawa. Sasa hizi dini ni zipi?
ni zipi? 3:67 Qur'ani.
Ndio hizi hapa. Unachoma, unasoma mchuzi wenyewe mwepesi kama sukuma wiki.
Wewe umepiga mchuzi, mimi nakupigia haya. Na ukisoma katika haya hakuna hizo dini zinatajwa hapo. Lakini wacha nikufundisha alafu nikurejee. Mwalimu, aya yake lazima uitoe.
Ndio.
Amepiga maelezo, tunakwenda kwa aya juu, sawa eh? Aya soma.
Haya, ndio hii inasema.
Piga hiyo kwanza.
Na pia mchuzi wake ni mzito, acha tu. Haya. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Makana Ibrahima Yahudia wala Nasrania. Ibrahimu hajakuwa Myahudi wala Mkristo. Maliza.
lakini alikuwa mwongofu mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Mpatie Ibrahimu, unamjua?
Kabisa.
Nyinyi mnamuita Abrahamu kweli?
Aha.
Qur'ani inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala nani?
Wala Mkristo.
Wala alikuwa nani?
Wala hako na washirikina ama nini? Wala kwa washirikina.
Wala hakuwa miongoni mwa, hakuwa miongoni mwa washirikina.
Hakuwa katika ya washirikina. Washirikina.
Unawajua?
Mwalimu
Huwajui?
siwajui, lakini mwalimu hapa anasema kwamba Myahudi hakuwa kweli, Ibrahim hakuwa Myahudi.
Hebu tegesha sikio. Uko na masikio eh? Sikiza tunavyozungumza. Makana Ibrahima Yahudia wala Nasrania, walakin kana hanifan muslima. Maana muslima nini?
Muislamu
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni
mnyenyekevu.
ambayo tafsiri ya lugha yetu imetajwa hapo
Kulingana na Quran anasema ni Muislamu, lakini kulingana na Biblia ni Mkristo.
ni nani? Ehe, basi subiri sasa, subiri eh?
Kulingana na Biblia Mkristo.
Ibrahimu Mkristo. Tunakwenda huko kwanza, tumalize pale ndo tuingie huko, sawa eh?
Asante.
Haya, piga katika ile aya aliyotoa mwalimu, nimrekebishe huyu. Anakwenda chuoni, chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anataka kukimbilia Ibrahimu Myahudi ati ndio tutoroke, hatutoki kule, tuko pale pale.
Ehe, hatutoki hapo, ndio tumegandama kama vile kupe.
Haya, nisome aya mamchuzi wake.
Piga haya mwalimu.
Wala hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini,
Hey, sikiza wewe, wala hawakuamrishwa isipokuwa kumtakasa Mwenyezi Mungu kupitia dini. Ehe,
wawache dini za upotofu,
wawache dini nini?
za upotofu.
Tegesha sikio wewe, kumtakasia Mungu dini. Hebu mpatie dini ni nyingi ama ni moja?
Dini ziko vingi,
Hapo imetaja
dini moja moja
dini ngapi? Kwa hiyo Mungu yuko na dini,
kulingana na aya dini moja.
kwa hiyo dini moja, sawa?
Labda tuende kwa maelezo, tuende
Maelezo tutakwenda. Hebu mpe huyo ni kutibu 46 45:6 maelezo. Sikiza huyo Farsi anakuambia nini hapo?
45. Inasema basi hatari kubwa kabisa kuya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Hey, mpe maiki. Hatari kubwa kabisa ni kuacha maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Haya, mpatie amalize.
na mtume wake
Na mtume wake Muhammad
kwa maneno ya mtu mwingine.
kufuata maneno ya Farsi. Mpe maiki. Wewe brother, aya Mwenyezi Mungu anasema dini ya Mungu ni ngapi?
katika maelezo 9.
Farsi kwanza, kwani Farsi Mungu? Farsi ni Mungu?
Sikuelewi.
Farsi ni Mungu? Ashacha Waislamu takbir. Kachanganyikiwa huyu. Farsi ni Mungu ama mwanadamu?
Wanadamu
Mwanadamu anakosea ama kukosea?
ukosea. Aha.
Sasa turudi kwa Mungu, sawa?
Aha.
Mpatie sasa, arudie aya ya Mungu.
Gani mwalimu?
Piga hiyo mwalimu.
Ngapi?
Aya yake aliyotoa anakupigia maelezo, sisi tunarudi kwa Mungu aya.
Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini. Mpe maiki.
Mwalimu
Subiri, hebu nisikize. Kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia nini?
dini.
Haya, mpamalize kwanza aya.
Mwalimu
Mwalimu baadaye.
Ngoja amalize aya ndio uzungumze. Nakupatia nafasi vizuri tu.
Wawache dini za upotofu,
Wawache dini za mpe dini za upotofu ni nyingi, ni moja,
upotofu,
ni kadhaa,
lakini ya Mungu ni haya.
ni moja,
Mpatie amalize.
na wasimamishe sala
Na Mungu anasema katika hiyo dini msimamishe sala na kutoa zaka.
na kutoa zaka.
Mpe katika hiyo dini Mungu anasema tusimamishe nini na tutoe nini?
sala, zaka pia.
Lete maneno yako sasa.
Sasa Mungu nakushangaa mwalimu, kwa sababu katika maelezo ya 98:4-5 umesema kwamba ni maneno ya mtu binafsi.
Yapi?
98 Quran 98:5 maelezo umesema kwamba ni mambo ya mtu binafsi. Kwa hivyo tuele
Nikuulize brother, hujanielewa? Hujanielewa. Aya ya Mungu, si unaona hapo ukisoma katika Qur'ani hapo mwisho kumepiga mstari pia, alafu kuna maelezo hapo chini. Yule maelezo ni Mungu ama ni farsi? Anasema
Ni mtu,
ni Mungu ama ni farsi?
ni farsi mtu,
Oh, farsi mtu, farsi ni Mungu.
sio Mungu.
Ndio maana katika yeye maneno yake mwenyewe anasema usikae kuniangalia mimi, bali angalia nani? Angalia maneno, sio angalia maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ndio maana yake, ndio maana akakurejesha kwa maneno ya Mungu.
Sasa ile nilikuwa nauliza ni kwamba katika hii Quran kuna maneno ambayo yameandikwa na binadamu na kuna ingine ambayo imeandikwa na Mungu
Mpe maiki sasa nikuonyeshe, mpatie 80:11 Qur'an.
80 ngapi?
80:11 Qur'an.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Hakika Qur'ani hii, tegesha sikio, hakika Qur'ani hii ni nasaha, ni mawaidha,
yaani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
asiyetaka mawaidha haya.
Mawaidha haya
Qur'ani hii, sikiza wewe, Qur'ani hii
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
zilizomo akina nani? Mpatie Qur'ani ni malaika wa nani?
wa Mwenyezi Mungu kulingana na aya waliandika hiyo.
Waliandika nini? Lete swali brother. Waislamu takbir, ndiyo maana yake. Lete swali.
Na swali langu ni kama limefika mwisho,
Au limefika, anasema bismi. Wewe mwachie maji. Sema bismi.
hiyo lugha sielewi.
Haya, sema lakini kwa moyo.
Kwa sababu gani?
Ndio nasilimu hivyo.
Sitaki kusema mimi Mkristo, mimi ni Mkristo.
Takbir. Moses, sisi tunaingia kwa msikiti.
Halo.
Msikiti tunasali peke yake.
Sijui, sijaingia kule.
Sasa wewe leo tuingie, sawa eh? Nikuonyeshe kama ndani tunafanya nini, sawa?
Itaingia.
Sawa eh?
Itaingia.
Haya, haya, kama tutaingia bismi.
Hiyo ni lugha ambayo sielewi. Sijui unaongea lugha gani?
Haya. Maanake pia muda unakwenda. Hebu mpatie huyu. Brother, habari gani?
Mzuri.
Hebu nikumbushe jina lako.
Tornado.
Tornado.
Naam.
Uko na swali?
Bila shaka.
Lete.
Hatima ya Waislamu ipi? Kwa maana kwa sisi wa Kristo hatima yetu iko katika Yohana 14:6. Je, yenu vipi?
Hatima yetu.
Naam, ndio hatima yetu hapo.
Kwa hiyo Yesu anaenda kuandalia mahali.
Alikwenda, si anaenda, alikwenda. Naam.
Panaitwaje?
Mbinguni. Swali langu nifahamishe hatima yenu baba.
Sasa hatima yetu sisi, hatima yetu tuko pamoja na Yesu.
Hatima yenu. Naam.
Mpe huyo mwalimu 43:68 Qur'ani.
Mwalimu. Kuanzia Mwanzo 68, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
safi,
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
na walikuwa, ingieni wapi? Ninyi mta nini? Mpatie maji.
Nashukuru sana.
Waislamu, Waislamu wanakwenda wapi?
Naam.
Mungu anasema
Kwa mujibu wa Qur'an inasema si peponi.
sawa eh? Unasema Yesu alikwenda mbinguni, si ndio?
Kwa mujibu wa maandiko, si mimi nasema.
Subiri, sikize kwanza.
Naam.
Unasema nisikize, unasema Yesu alikwenda wapi?
Nakusikiza. Yesu peponi.
Eh? Ah! We, mpe huyo alikuonyeshe na mimi mwalimu.
Huyu mgonjwa huyu kumbe anajua.
Kumbe unajua Yesu alikwenda wapi? Waislamu tunakwenda wapi? Waislamu tunakwenda wapi? Haya, sasa sikizeni, Yesu alikwenda wapi? Mwalimu, Luka 23:43.
Mwalimu. 23:43 Luka. Inasema hivi.
Safi.
Yesu akamwambia, amin nakuambia
Yesu akasema, amin nakuambia leo hivi,
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
mpatie maiki. Yesu anasema na yeye atakuwa pamoja na wenzake wapi?
Peponi.
Na Waislamu wameahidiwa kwenda wapi?
Wanakwenda peponi.
Na Yesu anasema yeye anakwenda wapi?
Yeye yuko peponi.
Kwa hiyo Waislamu na Yesu kitu takbir.
Si kimoja.
Ustadh Ali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
19.
19 hilo jisomee nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Hebu mpe maiki huyo. Ronaldo.
Naam.
Unajua tukiwa Waislamu hivi na Wakristo mimi naona raha.
Kabisa.
Sababu tunaleta ile uwiano, ile amani.
Tamami, naona raha kabisa.
Unaona? Ila wewe kuna ukweli unaficha.
Mimi sifichi ukweli, ninyi ndio mnaficha ukweli.
Na kama hufichi ukweli, tupe andiko Wakristo wameahidiwa kwenda peponi.
Naam. Aya, nisaidie nanyi kama mnaahidiwa kweli. 19 hiyo 71 72 Qur'an.
Mwalimu aliyetoka hapo anasema hivi, tukiwa hivi sio ubishi.
Naam. Naam. Si tubishi.
Unaona? Mwalimu ametoa haya katika Qur'ani.
Naam. Naam.
Mungu anaambia Waislamu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo ya kiyama watu kuhukumiwa, wala hamtahuzunika.
Naam.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, walikuwa Waislamu Ronaldo, walikuwa.
Kamili. Waislamu kamili.
Kwa hivyo Mungu anasema walikuwa,
Waislamu.
na akatoa andiko katika Biblia.
Naam.
Yesu anamwambia yule mtu, leo hivi utakuwa na pamoja na mimi wapi?
Peponi.
Na wakati wa Kristo mnatangaza mazishi, tunatangaza kifo cha fulani fulani, alikuwa mke wa fulani fulani, mama ya fulani fulani, sister to God.
Naam.
Mungu mweke pahali pema wapi?
Hiyo siwezi sema kwa sababu si ya kwangu.
Na ndio nasema kuna kitu unaficha.
Sifichi.
Sasa fanya hivi, kabla hatujaenda andiko lingine la Qur'ani, wewe si Mkristo?
Naam. Naam. Mimi ni mfuasi wa Kristo kabisa.
Dini yako ipi?
Dini yangu yeye ya Kristo.
Ndio nawaambieni, kuliko hata kuchukua maiki mtu kama huyu, afadhali ufundishe. Unaona, afadhali kufundisha Wakristo wenye hawajui kweli kama mimi, wawe Waislamu dini ya Bwana Yesu.
Sasa sitasomewa ile andiko.
Subiri. Wewe dini gani?
Mimi dini yangu Kristo.
Dini yako Kristo.
Bila shaka.
Mpe huyo 1:18 Mathayo. Ndio nakwambia.
1:16.
Subiri msomaji. Ndio nakwambia unaitwa Ronaldo. Wewe kuna kitu unaficha, kuna ukweli hutaki kudhihirisha. 1:18 Mathayo
16 mwalimu.
1:16. Asante sana msomaji.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Naam.
Yusufu mumewe Mariamu.
Ndio.
Mariamu aliyemzaa Yesu. Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Yesu anaitwa nani?
Yesu. Vile walivyosema anaitwa Kristo.
Kwa hivyo Kristo jina la nani?
Yaani Mwokozi. Kristo Mwokozi.
Rudia tena. Yesu aitwaye nani?
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Yesu aitwaye Kristo.
Mpe.
Ako sokoni huyu. Ushatoka sokoni. Yesu aitwaye Kristo.
Namba chance moja mpe. Ronaldo.
Naam.
Yesu anaitwa nani?
Kwanza kabisa tunataka tuelewane. Tumekuja kuelimishana.
Kamaje chukua maiki. Mpe huyu. Wewe ni Mkristo, hakuna pahali. Hebu mpe huyu kwanza kidogo, hebu mpe huyu. Msomaji. Anaficha dini yake na ni Mkristo. 7:21 Mathayo kwanza tumnyoroshe.
7:21 kitabu ni cha Mathayo.
Na ndio nawaambia ni Wakristo kuweni Waislamu kama Yesu. Yesu alikuwa Muislamu. Ndio wage gomo. Yesu aikiraga mũthigiti ahoyaga atumithĩtie mũtwe thĩ. Wenda tũthome Bible tũgũthoma ya Gĩkũyũ. Yesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩhoya Ngai. Alafu Ronaldo anakuwa Yesu ndiye Mungu.
Unastahili kuabudiwa. Wakiona hivi wasista kule, masista kule kanisani, wanaona uzima wa milele ndio huu. Hakuna wimbo hata moja Yesu aliimba na wanafunzi wake. Yesu alihubiri Injili akasema, iamini, tubuni na kuiamini Injili. Injili ya Yesu ya kuingia msikiti 7:21 Mathayo.
Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Soma 7:21. Tia leo maji taka mwathani. Wewe msomaji kwa nini toka igaterere? Tia yothe maji taka mwathani. Tiothe makaingĩra. Sisi tulikuwa wanakwaya.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Wewe sikiza wewe. Dini yako gani? O Mwokozi. Dini yako gani? O Kristo. Kumbe Kristo jina la mwenyewe. Na hakuna jina la mtu linaweza kuwa dini. Sio wote waniitao Bwana Bwana atakaofanyaje?
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Si kila mtu aniambaye Bwana Bwana, Yesu anasema atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Unaona, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Msomaji, kuna mapenzi Yesu anasema katika 6:9 Mathayo.
Naam. 6:9 Mathayo. Basi nyinyi katika kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Ndio. Ati soma 6:9.
Inasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni.
Ndio. Ndio. Unasikia? Mapenzi yako yatimizwe hapa mbinguni kama wapi?
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Unaona kuna mapenzi ya Mungu mwokozi wake kama unaigwa. Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hivyo kuna mapenzi ya Mungu yanatimizwa mbinguni, tutimize hapa. Yapi hayo? Twende mbinguni. 7:11 Ufunuo.
Sema na malaika wote.
Kiza malaika wanafanya nini mbinguni? Inatakana tufanye hapa.
Malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu.
Ndio. Ndio. Wakafanyaje? Kumbe malaika wanasujudu mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Kama mbinguni wanamsujudia Mungu.
Mbinguni malaika wanasujudu. Yesu anasema leka huo thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rudi 7:21 Mathayo.
Nishafika. Inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana,
Ndio. Sikizeni wa Kristo, sikizeni, sikizeni nyinyi wa Kristo. Wengi watamwambia Bwana Yesu siku ya kiyama, watamwambiaje?
e Bwana, e Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Ndio.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Inasema
Na kwa jina lako kufanya.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Sasa nani wewe wagedhomo? Nani wanafanya miujiza in the name of Jesus? Vipofu wanatembea na viwete wanaona.
Wakina Tornado.
Kwa jina la Yesu. Kina nani? Maliza.
Inasema ndipo mimi Yesu nitawaambia dhahiri,
Sikizeni, wenye kuhubiri hapa kwa jina la Yesu, wenye kutoa pepo, wenye kufanya miujiza mingi in the name of Jesus.
tokeni tu. Inasema
Viwete wanatembea, vipofu wanaponya, wanaponya ukimwi na huko wanaponya. Ingekuwa kweli wanaponya ukimwi, ingekuwa mtu anaenda kipimo na ukimwi, kimbia kwa Pastor Gitonga akuponye. Hakuna haja ya ARV. Sasa Yesu anasemaje? Maliza.
ndipo mimi Yesu nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
Tunasikia Yesu atawaruka watu siku ya kiyama msipokuwa Waislamu kama yeye. Muislamu, hiyo ndio dini ya haki. Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anaenda msikiti.
Haya,
Ukisoma Luka 4:16, Yesu alikuwa anaenda sinagogi ambayo ni msikiti. Yesu hajaenda kanisa, kanisa zimeletwa na wazungu juzi, ndio wakaja na Ukristo na kanisa. Ndio unakuta Yesu wanafunzi 12, kulikuwa mwanamke. Nakuambia Joseph, kuwa Muislamu, hiyo ndio dini ya haki.
Ni Paulo anaona wakiweka kelele ndani ya kanisa.
Wachana Paulo, wachana Paulo. Tunakomea hapo. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
sasa unaona ndugu yangu, kusilimu ni maneno mawili, kusema bismillahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad rasul